Mi naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County, Mr. Speaker. Engineer bwana, hii ni parliament bwana. Speaker, natoka Siaya County na mimi ndio mtu mdogo sana Siaya County, Mr. Speaker. Na 2027 mimi nimesema na Mr. Speaker, nasikia wanabunge wengine hapo wanasema Oria hatakuwa kwa ballot. Wacha ifike tuone kama sitakuwa, Mr. Speaker. Mimi ndio senator wa Siaya County, Mr. Speaker. Juu right now tuko na majabu, Mr. Speaker. Majabu tu, Mr. Speaker. So sisi tunasema kama wana Siaya County, mimi nitachaguliwa kama senator wa Siaya County. Najua venye nitaichukua. Speaker, naenda kwa mada. Mada ya hii 10 point agenda, Mr. Speaker. Kuna ya Linda Mwananchi, kuna ya Linda Ground, Mr. Speaker. Speaker, mimi hapo siwezi ongelea chochote, Mr. Speaker. Kwa sababu nikiona hizi mambo za 10 point agenda, mimi hata hii kitu haihusiani na maisha yangu, Mr. Speaker. Mimi maisha yangu kama youth nataka kuona youth mwenzangu ako na kazi, Mr. Speaker. Nataka kuona youth mwenzangu anaishi kwa maisha mazuri, Mr. Speaker. Speaker, hapa ni Soweto. Hebu enda Karen, Mr. Speaker. Kelele kama hizi hawezi pata, Mr. Speaker. Karen ni mali cool, Mr. Speaker, cool. Na hapa Jacaranda ukikuja unapata kelele kila mahali, Mr. Speaker. That is why I'm fighting for my space, Mr. Speaker. Sitakuja hapa niite jina Edwin Sifuna, Mr. Speaker. Sitakuja hapa niite jina mwanasiasa yote. Mimi kama Oria Tibim pia nimetosha, Mr. Speaker. Speaker, nataka kuambia watu. Sometimes tuna blame Ruto sana, Mr. Speaker. Tuko na maviongozi wenye wafanyi kazi, Mr. Speaker. Tuko na governors, tuko na senators, women reps hawafanyi kazi, wamejificha kwa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto pia ni mtoto ya mtu, Mr. Speaker. Yeye ni mtoto ya mtu mwenye tu pia alitoka from nowhere akakuwa president. Au watu wengine wafanye kazi ndio ionekane William Ruto anafanya kazi ama afanyi. So Mr. Speaker, mimi sitasema hapa Ruto one term ama two term. None of above, Mr. Speaker. Au watu watufanyie kazi. Na wa empower my youth, Mr. Speaker. About Oburu, Mr. Speaker. Na Winnie, Mr. Speaker. Hii mambo ya Winnie ku protect Capitol Hill, Mr. Speaker, hiyo ni mali yao. Hiyo ni mali yao, Winnie Odinga protect. Huyo mzee pia yeye wakati alikuwa mdogo nadhani alikuwa anajitafutia, yeye pia angalie mali yake ya protect. Na kama ana angalie mali ataenda. Hakuna kunyemelea sahi kitu ya mtu. Oburu umechoka. Hizi vituko yenye unafanya kwa social media ni aibu kwa kwanza kwa Wajaluo. Eti mara ng'oo, mara eka mawe. Hatutaki ujinga kama hizo bwana. Mjaluo ni mtu accurate. Ukishaona uko 90s, 80s, retire. Kama huwezi retire, enda Sayun. Watu wengi wanakufa bwana. Unasikia? Hatutaki watu wanatusumbua ng'oo ng'oo. Then wakina Kindiki wanacheka, wakina Murkomen wanacheka. Ona Wajaluo venye wanajifaa. Raila alituachia majabu kaa sana. Hata Raila tu, unajua tu Raila anasema kweli ndugu yangu, kweli ndugu yangu alikuwa mwendawazimu. Vitu yenu Oburu anafanya by the way yendani. This is why naambia Winnie Odinga, protect Capitol Hill, Mr. Speaker, nini Winnie Odinga. Kwa sababu Capitol Hill, unajua Raila Amolo Odinga ndio mwanasiasa tu alikuwa na ofisi, Mr. Speaker, ile sio rent. Ile ni personal property ya Joko Odinga, Mr. Speaker. So naambia Winnie Odinga, protect. Hiyo ni mali yetu, my sweetheart. Hiyo ni mali yetu. Kwa sababu Mr. Speaker, mimi niko na wanawake wengi, Mr. Speaker. Niko na Winnie, niko na Charlene Ruto, niko na ya huyu mwenye alikufa Joanna Ngeno. So Mr. Speaker, angalia time hapo bwana.
Sawa, endelea.
So Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Tumesema mayouth wasimame. Na kama mayouth wanasimama, tujipange vizuri, Mr. Speaker. Hata wewe naona unataka kuja, naona unataka kukuwa senator, Mr. Speaker. Lakini Mr. Speaker, nakuomba jaribu uende nyumbani. 40 years uko tu kwa bunge. Enda nyumbani at least utengeneze ground. So Mr. Speaker, acha nimalizie. Acha nimalizie.
Maliza, maliza, maliza.
Acha nimalizie, sawa. So Mr. Speaker, kuna rafiki yangu, Mr. Speaker. Kuna rafiki yangu na tumesema mayouth wasimame, Mr. Speaker. Kuna rafiki yangu anataka kusimama senator wa Kakamega, Mr. Speaker. Na anataka kutoa the rogue leader mwenye anajiita Khalwale, Mr. Speaker. Huyu rafiki yangu anaitwa Rali, Mr. Speaker. We sio Larry.
Oh.
So huyu rafiki yangu ni personal assistant wa Karen Nyamu. Anataka kusimama, amekataa kuandikwa this time round. Naambia wana Kakamega wote, chagueni huyu jamaa at least abadilishe maisha ya Waluhya. Waluhya wamechoka.
Ukiona mtu mwenye niko mkono ngumu ni Mluhya, mtu anasoma gazeti Mluhya, baiskeli Mluhya, watchman Mluhya.